Habari ya vifafa hiyo ndio usiseme, lakini habari ya bubu, Bwana ametenda muujiza. Bubu mmoja amesema na naongea mpaka sasa. Kwa hiyo usipate shida kama kuna mateso ambayo huenda yamehamia miaka mingi, unateseka hupati majibu, unahangaika hupati majibu. Liko jibu moja kwa mwanaume Yesu Kristo aliye hai. Kwa jioni ya leo mimi nikuombe tu, acha mazoea. Yesu hazoeleki, yeye ni wa ajabu na hawezi kufananishwa na hatafananishwa. Katika viwanja hivi lazima atembee na aokoe na kuponya na kuwasaidia Watanzania walioonewa kwa muda mrefu. Kuna Watanzania wana shida, hawana raha, mili yao ni kama sio ya kwao, mateso yanaendelea na matibabu wanatibiwa, hakuna majibu ya uponyaji, na mafuta wamepaka hawajawahi pona, na chumvi wamelamba hawajawahi pona, na keki wamekula hawajawahi pona, na maji wamekunywa hawajawahi pona. Na mleta mwanaume aliye hai anaweza kuponya Watanzania, anaweza kuokoa kina mama, kuokoa vijana wa kike na wa kiume. Wengine mauvimbe yanawatesa, wengine matumbo yanawatesa, wengine migongo inawatesa, wengine miguu inawatesa. Jioni ya leo Yesu anakwenda kutenda. Jioni ya leo Yesu ni mwema. Haleluya! Punga mkono wako juu namna hii wa namna hii. Afu DJ ukinishawishi najua kuimba. Ukinishawishi nikipiga bombo sawa sawa, natia timu mwanangu naimba. Haleluya! Sasa hebu twende kitabu. Twende kitabu cha Luka. Ndio maana nimevaa vazi. Biblia inasema Luka 16 mstari wa 19. Biblia inasema akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa mavazi ya zambarau na nguo zake nzuri na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Yes.
Na maskini moja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo taka, hakumjali Mungu.
Zikapoteshekere bagataka.
Mimi nataka niseme jioni leo, nataka nikukumbushe kama mwanadamu, wakati unaishi, unapokula, unajenga, unafanya biashara, unalima, unafanya uchumi, tambua ya kwamba hata wewe kuna siku utaondoka. Maana Biblia inasema huyu jamaa wakati anakula kwa anasa alifanya starehe zote na alifanya anavyotaka, lakini alimkataa Mungu, hakufanya maandalizi. Hata leo wanadamu wanapoona mipango inaendelea, biashara zinaendelea, maisha yanaendelea, anajenga, anafanya kazi, hamuhitaji Mungu. Ukimwambia Yesu anaokoa, anaona unampotezea muda, maana kula anakula, kuvaa anavaa, na gari analo, na afya anayo. Wakati fulani amepaka na rangi kwenye vidole, basi mikono anatanua namna hii, ni kama hawezi kufa, maana maisha anaona hata kesho atakula. Nataka nikwambie, wakati wa kubadilika ni sasa, wakati wa kumgeukia Yesu ni sasa, wakati wa kukimbilia Yesu ni sasa. Acha anasa za dunia, vyote unavyoviona vitapita, hakuna ambaye hatapita. Biblia inasema kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Nataka nikwambie wanadamu, hata kama tutalinga, hata kama tutafanya biashara, hata kama tuna uchumi, hata kama tunajenga, Yesu anatakiwa. Yesu anatakiwa kwenye maisha ya mwanadamu. Hakuna raha kama una Yesu, tabu zitaendelea. Nikushauri jioni ya leo, ukitaka ukombozi njoo kwa Yesu, ukitaka muujiza njoo kwa Yesu, maana anaokoa na kusamehe, anasamehe na kusaidia. Huyu jamaa akajisahau akafanya anavyotaka. Hata leo Watanzania, sikiliza niseme, kinachowatesa Watanzania leo, wanataka miujiza bila kumtaka Yesu. Ndio maana leo wahuni ni wengi, wanawalisha matope.
Wanawalisha matakataka na mtakula kweli kwa sababu mnamkataa Yesu. Sikiliza, nataka nikwambie, ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 3 utaona makamanda wawili Petro na Yohana. Biblia inasema yale majamaa ilipofika saa 9 ya kwenda kusali, yalimkuta mtu mmoja aliyekaa mlangoni anayehangaika. Yale majamaa hayakupeleka mafuta wala udongo, yakamwambia tutazame sisi. Biblia inasema alipowatazama, Biblia inasema wakamwambia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, simama uende. Na yule mgonjwa akasimama akaenda. Nataka niwaambie watu wa Kyela, anayeweza kuwasaidia matatizo mkawa salama, yupo Yesu aliye hai. Haleluya! Halo, punga mkono wako namna hii. Sikilizeni, huu sio wakati wa kula matakataka. Huu ni wakati wa kumpokea Yesu. Huu ni wakati wa kukombolewa. Wana wa Mungu wanatembea kifua mbele, magonjwa yanakaa pembeni, mateso pembeni, laana pembeni, mikosi pembeni. Unatembea kifua mbele na Yesu. Acha kutembea na mailizi ya mafuta. Sikiliza, mafuta ni uchawi wa kistaarabu. Sasa hivi wanawake wengi utakuta kwenye mikoba yao wanatembea na mafuta. Acha kutembea na matakataka, tembea na Yesu, anaponya. Haleluya! Huyo ndiye aliyetufia msalabani. Huyo ndiye aliyepigwa miguu kwa ajili yetu. Huyo ndiye aliyetemewa mate akasema imekwisha. Na ndio maana Petro na Yohana, hao huyu jamaa walimsaidia, hawakumwambia chukua chumvi, fanya hivi. Watanzania leo wanashika, yani wanakushika kichwa, wakishika kichwa wanashika moyo, wakishika moyo wanamalizia mfukoni. Mwambie mwenzio, wanashika kichwa, wanashika moyo, wakishika moyo wanamalizia mfukoni, halafu wanakuacha una kitu. Jamani, haleluya! Huyu jamaa akajisahau, akala kwa anasa. Na hata leo wanadamu wengi wanajisahau. Wapendwa, sisi tunapita, sisi ni kama udongo, kuna saa tutaondoka. Ndio maana tunajiandaa, ndio maana kushauri jioni leo, njoo kwa Yesu uokoke, njoo kwa Yesu akusaidie, njoo kwa Yesu akuokoe. Hayo mateso, sikiliza, sina tamani nishuke. Kuna wakati unaweza kushangaa nashuka hapo chini, zipigwe sawa sawa, maana hapa naona kama siwafikii watu, hapo mmekaa mbali. Sikiliza nikwambie, dunia leo ukitaka kuwa mbabe na kuwa mtawala, hata kuzimu waogope. Nakwambia mpokee Yesu, ni mwanaume huyo, ukikuwa naye mambo yanakaa sawa sawa. Na kwa nini leo Watanzania wanateseka? Wameacha shauri moja. Yupo aliyetufia, yupo Mwokozi wa kweli, yupo Simba wa Yuda, yupo mwanaume wa mbinguni. Huyo ukimwendea unakuwa salama, huyo ukimwendea unaokolewa, huyo ukimwendea unapona magonjwa, huyo ukimwendea hakuna laana, huyo ukimwendea hakuna mikosi ya ukoo, huyo ukimwendea tabu zinaondoka. Nisikie watu wanasema ya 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 ya. Haleluya! Akajisahau. Na hata leo wengi wamejisahau. Nani aijuaye kesho? Ndio maana tunajiandaa. Tunataka Yesu akija atukute tuko tayari. Mtu wa Kyela, tafuta fedha sana, lakini Yesu ni zaidi. Fanya ufanyavyo, mpe Yesu nafasi. Sikiliza, mara fulani mwezi wa 5 niliitwa Dar es Salaam, mama moja toka 2018 aliugua, alikula nyama tu, alikula nyama, alitamani nyama ya mbuzi. Alipotamani mara pale alipokula, ndipo ugonjwa ukaingia, kukabwa koo lake, hana shida, yani shida, amekwenda Muhimbili, wametembea, manabii wametua pale, kwa sababu ile mama ana pesa. Manabii ilikuwa pale ndo ulaji, wanakwenda na mafuta wanapaka mama aponagi. Sasa katika kusafiri, watu washirika wangu wakawa wameenda Tanga, kulikuwa na sherehe, wakaanza kusimulia kwamba yuko mchungaji mmoja wa kwetu anaweza kumsaidia huyu ndugu yenu. Wakampa namba.
Walipompa namba nikaanza kumwombea, akaniomba, mume wake ni afisa jeshi. Basi nikaenda kule kwao, tukaondoka na mke wangu. Mimi katika huduma za kukaa muda mrefu lazima utembee na mke wako. Kuna watu wahuni wanaacha wake zao nyumbani, halafu wanahubiri injili za ajabu ajabu. Haleluya! Sasa baada ya hapo tukaondoka wote, tukakwenda tukaenda na mke wangu, tukakaa siku 8, tunakuta pale wameandaa makuku. Tukamwambia sisi sio wakuku mwanangu, Wapentekoste wanazamiaga kuku zinafuata baadaye. Haleluya! Tukamwambia si hatuli kuku zako, tukaacha. Siku ya pili tukamtia moyo kidogo, ya tatu tukakataa, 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 tukakataa. Siku 8 tunaondoka, yule mama akafunguka, mapepo yakaondoka na magonjwa yote, akaleta mafuta. Nikasema hizo ni takataka, tunatakiwa kuchoma. Sikiliza wapendwa, ukimwelewa Yesu hayo matakataka huwezi hata kuyagusa. Lango la matakataka hayo ni pale Bagamoyo, ndipo wanapoingilia. Lango kuu la manabii wanapokelea pale Bagamoyo, lango la kuzimu liko pale, wanapokelea manabii wengi pale, wanakuja wanawagawia Watanzania. Sikiliza, ndani ya mafuta hakuna upako. Upako unaishi na mtu aliyeokoka, na baada ya hapo akiombea mtu ndipo anapokea uponyaji. Haleluya! Sikiliza, mimi nasema hata kama uko hapa ulipakwa mwanangu, mimi napasua mwanangu. Si walikupaka bila kukuonea kujua kweli. Baada ya hapo tukamwombea. Yesu wetu amemfungua mpaka leo, yuko salama. Mwaka jana nikaenda Mafinga, nikabeba begi zima ya ushirikina pamoja na mafuta. Sikilizeni wa Tanzania, anaweza kuwaokoa wanadamu. Ngoja nimseme Yesu. Anaweza kuponya hata magonjwa ambayo yameshindikana. Mpungie Yesu mikono juu kama unanielewa. Na hata hapo ulipo, anaweza jioni ya leo kukutoa katika vifungo hivyo. Ni kweli umeokoka, lakini kuna vitu vinakutafuna. Ni kweli unamjua Yesu, lakini kuna mahala lazima tukusaidie, tukutoe.